Bwana Madeya, habari gani?
Salama sana.
Umeamka vizuri? Sasa Bwana Madeya, eti mke wako alikupata kwa mwanamke mwingine jirani
Yes. Imagine ndugu yangu.
ukifanya nini?
Nilikuwa hapo hivyo, although nilikuwa na shughuli mbaya na huyo, lakini hatukuwa tumeanza
Ulikuwa na uhusiano na huyo mwanamke jirani?
kitu kama hiyo.
Sasa hiyo siku ndio ulikuwa umeenda kufanya hivyo
Ilikuwa last Saturday, alikuwa ametoka ameenda job asubuhi.
last Saturday.
Last Saturday alikuwa ametoka ameenda job asubuhi. Sasa sijui kitu ilimwambia tu arudi kwa nyumba. Kuja kwa nyumba akapata mimi si yuko.
Umeenda kwa huyo mwanamke jirani.
Na ni nyumba next tu, na sijui alijuaje niko hapo ndani. But before hiyo tunashinda tukikosana kwa nyumba kila mara, tumeishi kukosana sana. Hata kuna wakati hii tuseme late last year tulikosana kitu tarehe 27, akaenda kwa mango zake. Nikaenda nikampembeleza, nikamwambia rudi kwa nyumba, wakakataa. Mpaka akafanya mpaka hata nikajaribu kunywa dawa, although nilipelekwa hospitali kukufa.
Ulikunywa dawa?
Nilikuwa nimeamua niache tu hata maisha.
Ulikuwa umekunywa dawa gani?
Nilitafuta diathonol lakini nilinyimwa.
Umeza dawa gani?
Nilitafuta diathonol nikanyimwa, nikanunua hizi za panya zikawa paketi kama 10 hivi.
Dawa ya panya paketi 10. Okay, ukakoroga.
Nikaweka tu maji kidogo tu, yani ndio ni at least nimwachie maisha hapa akiponda raha.
Ukameza. Kumeza nini ikatokea? Hukukufa?
Sasa hiyo ilikuwa tarehe 2 this year. Sasa rafiki zangu wakakuja wakarealize haraka, ndio wakanipeleka hosi haraka haraka.
Ukapona. Okay, kwa hivyo wakati huo nini ilikuchangia uende ukunywe dawa?
Tulikuwa tumekosana kiasi kiasi tu kwa nyumba yake, akajamu akaenda kwa ango zake.
Mlikuwa mnakosania nini? Ningependa kujua nini mlikuwa mnakosania.
Ye, kwanza sasa alikuwa anafanya wedding, alikuwa anafanya harusi hiyo tarehe 27 ushako sasa.
Nani alikuwa anafanya harusi?
Akani sister. Sasa ikawa mimi sina pesa za kwenda ushago, nikamwambia venye mimi sina pesa vizuri, wacha nikupatie fare tu yako niko naye, naweza manage kupata fare yako wewe uende ukaattend hiyo wedding kuliko tukose tu kwenda huko wote, wewe uende peke yako. Akakataa. Sasa hizo ndio zilisababisha tukakosana, ambapo tumeishi kukosana kila wakati kila wakati.
Ndio ukataka ukajaribu kutoa uhai wako.
Juu sasa alihepa kwa nyumba hivyo hivyo, akaniambia haizi rudi tena. Nikajaribu kumconvince nikimwambia ni heri tuanze mwaka pamoja, juu hii mwaka nataka kuwa na mabadiliko katika hii nyumba, akakataa. Na mimi nikasema sasa kuna lenye nitasema nikose kutenda, juu hii ni mwaka mgeni, nataki kufanya chochote ama kuongea chochote chochote na nikose kufanya.
Okay. Kwa hivyo last Saturday na alikupata ukiwa umeenda kwa mwanamke mwingine.
In fact
Ulianza uhusiano na huyu mwanamke lini?
hata huyu mwanamke ni mgeni kwa hiyo plot, hajamaliza hata mwezi, ni wiki moja amekaa.
Kwa hivyo wiki moja tu umeanza uhusiano na yeye mpaka mnaingia kwa nyumba yake.
Imagine, juu bibi yangu yani ni visirani sumbufu kwa nyumba, na kwa wiki yani anakuwa mzuri kwa wiki siku moja peke yake, ni sumbufu kila wakati.
Okay, na sasa hivi yuko wapi huyu mke wako?
Ako tu hapa Nairobi.
Alihamia tu hapa Nairobi.
Hapana, kuna mahali alikuwa anafanya kazi. Sasa venye alitoka huko akapata niko na mtu kwa nyumba, tukakombana, akabeba vitu zake akaamua kwenda kukaa na huko.
Okay, kwa hivyo yuko tu hapa Nairobi. Umejaribu kuongea na yeye?
Kwanza hata jana alikuwa ananiita ati niende police station. Unajua kuna vitu zake alipakisha kwa nyumba. Mimi nikamwambia kuja tu uchukue vitu kwa nyumba, akakataa hivi kuja. Sasa jana akaenda police station akanipigia simu nikiwa huko, but mimi sikuwa Nairobi. Nilikuwa niko mbali jana. Nilikuwa
Mmekaa kwa ndoa kwa muda gani?
tumekaa na yeye almost 2 years.
2 years. Mna watoto?
Hapana.
Okay, una miaka mingapi?
Niko sasa nimeanza 29, 28.
Hujui miaka yako, uko 28.
Nimeanza jana yani.
Na mke wako yuko na miaka mingapi?
Ananishinda kiasi tu, si, kama moja ama mbili hivi.
Mke wako ana miaka mingapi jameni, Bwana Madeya?
Tuseme almost 30.
Tuseme 30.
Yeah.
Wewe uko 28. Okay, ana mapato ya juu kukushinda?
Hapana.
Una mapato ya juu kumshinda.
Mimi ni hustler by the way, naweza pata lakini siku zingine nakaa tu.
Ndugu yangu, there's a reason why nakuuliza haya maswali. Mimi sikuulizi maswali ili labda kukudunisha. Ni ili tujuweze kujua hii kesi iko namna gani na vile tuone vile tunaweza itatua. Kwa hivyo wewe ni hustler, hauna kazi eh?
Ni kibarua nafanyanga kwa wingi yani.
Wewe ni mtu wa kibarua, si ndio?
Ya.
Lakini mke wako ako na stable job eh?
Pia ameandikwa tu kwa ni tuseme house girl kitu kama hiyo.
Ye ni house girl. Kwa hivyo ana mapato ya kila mwezi eh?
Ya.
Haya basi. Shikilia hapo. Usikate simu. Tunapigia mke wako simu baada ya dakika moja eh?
Sawa.
Okay, umesema yuko tu hapa jijini Nairobi na ungependa kurudiana na yeye.
Natamani tu sana juu sio, nimekuja kurealize hakuna haja nifanye vitu zenye nilikuwa nimeanza kujiingiza ndani hizo.
Haya, usikate simu tafadhali.
Sawa.
Hapa kuna kesi. Halo.
Hai.
Halo, Lucy, habari gani? Emily, pole.
Nzuri.
Umeamka vizuri?
Hai.
Mimi naitwa Gidi kutoka Radio Jambo.
Yes.
Umewahi kusikiza Radio Jambo, Bi Emily?
Sana.
Sana eh?
Yes.
Sasa Emily, huwa tuko na kipindi cha PATANISHO
Sema.
ambao huwa tunajaribu kuleta watu wawili ambao wamekosana pamoja wasikizane.
Are you sure you are Gidi and Ghost?
Yes, ni Gidi na Ghost. Ghost, cheka kidogo akusikie.
Mwambie Ghost acheke nisikie kama ni yeye.
Na si ndio huyu anacheka hapo.
Ehe.
Emily.
Emily, hauamini?
I cannot believe it.
You cannot believe it, eh?
Eh.
Haya, tunakupigia simu kuhusu ndoa yako ambayo tunaambiwa ni kama inasambaratika.
Eh.
Jameni Emily, kwani nini imetokea?
Gidi, my brother.
Eh. Uh-huh.
Last year December 25th sikukula na bwana yangu pamoja, siku celebrate na bwana yangu pamoja.
Uh-huh. Mhm. Mm.
Ilitokezea mambo kadhaa, yani akikuja kwa nyumba huwa ananuna, nikimuuliza ni nini mbaya, haezi akanijibu, yani haezi akaniongelesha.
Mm. Mhm.
Sasa tuko kwa kitanda tumelala, anachat na wasichana.
Mm. Ana chat na wasichana.
Yeah, tumetoka kufanya kitendo ya ndoa, mwanaume ndio yeye anaongea na wasichana.
Uh-huh. Wololo, wololo, wololo.
Mwanaume ananichapa Gidi
Uh-huh.
mpaka yani instead of kukuwa na watoto kwa nyumba walike, mimi ndio nimekuwa kila mara kulia kwa nyumba, kila yani plot imejua huyu mwanamke kila mara analianga kwa nyumba.
Mm.
Huyo mwanamke ameniharibu sura, amenichapa sura yangu imeharibika, amenipea maalama kila mahali.
Mhm.
It was last week Saturday, on now Friday, nilitumia simu ya friend yangu mahali nafanya kazi, mkolo kumwambia ukifika kwa nyumba, my darling, nitanichotea maji, nitakuja kuosha manguo.
Mm. Mhm. Mhm. Mm.
Juu yeye huwa anakuja mapema na mimi nakujanga late.
Mhm.
Sasa si nikamaliza kuongea tu na yeye vizuri hivyo bradhangu, nikarudisha ule msichana simu.
Mm. Mhm.
Ule msichana akachukua ule bwanangu akaanza kutumia ule msichana ma message, anamwambia mimi nimekupenda, nilikuona na bibi yangu ukitembea na yeye, nikapenda sura yako, napenda your shape, mimi sitaki huyo mtu, mimi natafuta bibi wa kuishi na yeye.
Mhm. Haya. Haya. Wololo, wololo, wololo.
Sasa mimi kukuja job morning,
Uh-huh.
huyo msichana akaanza kunionyesha zile message. Huyo msichana akaanza kuscroll message akinionyesha, mimi nakupenda, wewe ni rafiki yangu, siwezi nikakufanyia haya na haya na haya. Wana vyenye bwanako ananiandikia ma message akiniambia. Ilikuwa Saturday,
Mm.
nilienda kwa nyumba kumuulizia kwani ni nini mbaya hiyo Friday.
Mm.
Utosheki na mimi. Na kuna Gidi, hakuna kitu yenye sifanyiangi huyo kijana, hakuna kitu yenye sifanyiangi huyo mwanaume.
Mm.
Nimemchukua kama bwanangu na mheshimu.
Mm.
Anajua vizuri mimi namheshimu na anajua vizuri kabisa mpaka wazazi wake wanajua. Lakini mara ya kwanza hata sitaki kwenda kwa story, anainiletea bibi mpaka kwa boma nyumbani. Na hayo yote mimi navumilia. Ameiniletea bibi mpaka hapa hata Nairobi, hayo yote mimi navumilia. Lakini kitu yenye imefanya nifike mwisho ilikuwa Saturday, niliitwa kutoka job, nikaambiwa Emily, tumechoka kwa hii plot na bwana yako. Jana yote, wiki hii iliisha yote ilikuwa hivi na hivi na hivi kwa nyumba yako. Kuja unijionee sasa, iko kwa nyumba ya huyu mama mwenye amehamia kwa hii plot yetu sasa.
Ako kwa huyo mama,
Vitu ni ameenda kwa nyumba ya neighbor, mlango kwa mlango. Hata ningekuwa nje ningerudi kwa nyumba, ningemwambia hivyo wanaume wacha nirudi kwa nyumba, lakini nimempata mimi mwenyewe red handed
Ndani ya hiyo nyumba.
ndani ya nyumba. Nilinock mlango, nikanock mlango, hawafungui, nikapomoa dirisha ikaanguka ndani. Nilipata bwanangu amepepea mhande kwa mkono, yani alikuwa aibu, wanapika nduru hapo kwa nyumba. Akanichapa juu nimempata, na mimi nikaita watu. Bwanangu alitoka hapo kwa nyumba ni maji, yani ako maji, sijui alikuwa anafanya nini.
Hey.
Amenyonya mwanamke mwenye hajui huku chini, ako na maskampu mpaka kwa mdomo. Gidi singerudi, singerudi tafadhali. Na mama mwenye ungeona kama ametoka kunyonya mshosho, si hata rika ya mama yake, si hata rika yangu, mshosho. Amenichapa mbele ya watu, akanirushia vitu nje, akaniambia sikutaki, amehakikishia hata wazazi wangu hawataki kabisa, anitaki kabisa niende. Alikuwa anatafuta njia ya kunifukuza, sasa alipata njia ya kunifukuza. Sasa mimi nasema kama amepeleka kwa Radio Jambo, aniachilie, aniachilie mimi nikae kimaisha yangu.
Hey. Okay. Nimekusikiza Bi Emily.
Alinyang'anya vitu zangu zote, akachukua nguo za ndani zote, amechukua ID yangu, akablock line yangu ya Safaricom, ameenda kutoa pesa kwa line yangu, ametumia, ndio anafanyia umang'azi ya mtu kila kitu, hata ya milioni.
Ametoa pesa kwa line yako.
Aliblock line ya Safaricom akaenda kurenew, ndio ametoa zile pesa zilikuwa.
Okay. Emily, hebu tulia hapo kidogo.
Yes.
Kidogo tu, usikate simu eh?
Yes. Yes.
Madeya, uko kwa line?
Nakusikiza.
Umesikia hayo yote mke wako ameeleza?
Kusikia nimesikia.
Ni ya kweli ama si ya kweli?
Ni ukweli.
Sasa ndugu yangu, kumbe umekuwa mbaya hivi jameni.
Na baadhi tumesumbuana.
Mpaka natusi wazazi wangu. Mama mkwe anaweza kumwambia hata mama mkwe, msichana wako ako na wanaume wengi, pia mimi niko na wanawake wengi, wacha aende apate mbele. Anaweza aje kuambia hivyo mama yangu?
Okay, bwana Madeya.
Kama ataomba mimi msamaha, aombe wazazi wangu msamaha kwanza, alafu anipe pesa niende nyumbani, tutapatana nyumbani, tutengeneze maneno nyumbani. Nimechoka.
Okay, Madeya, hebu kwanza muombe msamaha kwanza kabla tuendelee na kuzungumza. Tafadhali. Madeya, zungumza tafadhali.
Hi Emily. Mambo.
Poa.
Sasa ni za nini? Kukosa mwanadamu lazima anakosa, na nimekiri makosa yangu, unaona? Hata Biblia inasema adui yako msamehe, unaona?
Wewe hata chachi yenyewe uendangi, unajua Biblia inasema wapi na chachi na kuombanga tuende chachi utaki. Last week eti ukiniambia tunaenda chachi, unafika kwa nyumba kumbe uko na mipango ya kando. Huyo ni mama mwenye unaweza lala na yeye. Huyo mama ni mwenye unaweza linganisha na mimi, naambia kitu na posto nitafutie mwanaume nioleke kwake, uniache.
Ndio na sikuwa nimelala na yeye, na kuomba msamaha.
Ulikuwa umelala na yeye.
Tuache mambo mengi za aibu aibu, tuache kuaibishana. Please nakuomba turudiane.
Unajua ni watu wangapi wanakusikiza saa hizi? Hata home wanakusikia saa hizi.
Ndio sababu unaona niko flexible na natoa uamuzi wangu mimi mwenyewe nikisema tafadhali nisamehe.
Tena pigia wazazi wangu simu uwaombe msamaha, anauniletea vitu zangu niende nyumbani, tutapatana nyumbani, alafu niombe tena msamaha huko Nairobi. Hapa siwezi, yenye umenifanyia ni mengi.
Kukuletea vitu ni kama na kufukuza ama na kuachilia uende kabisa. Sasa vitu zikipaki, si ndio sawa? Ndio ukikubali kunirudia vitu wote vipaki.
Umeniambia nichukue nguo zako za ndani nipeleke kwa mkanga. Nisipopeleka kwa mkanga mboro yako itaendelea kusimama tu hivyo. Umeniambia hivyo. Kwa nini ulikuwa unaniambia hivyo?
Wacha kuongea tabia mbaya.
Huwezi ukajicontrol wewe mwenyewe.
Wacha kuongea tabia mbaya, sasa tuelewane.
Huwezi ukajicontrol.
Ndio nasema hivi, ni forgive tafadhali kwa yote yenye nilikufanyia. Niko nakuambia ukweli, sitarudia.
Nitakusamehe ukiomba wazazi wangu msamaha. Mimi na wewe nimechocheka na mambo yako.
Aha. Sasa uji unaniforgive na then tuende home ama umechoka na mimi?
Nimekwambia tutaongelea mambo yote nyumbani kwa wazazi, mbele ya wazazi wote.
Surely.
Kama familia zote zimekaa, nitasema maneno yote. Juu wewe umenichukua ni kama nguo yenye umeokota soko ile, hata mtumba ni mzuri.
Sasa
Unajua siku ya kwanza ulinifanyia nini nyumbani mara ya kwanza?
unataka tuende home gani?
Mimi naenda nyumbani end of this month.
Sasa tu arrange tukutane tupake tu venye tutaenda home juu tuko mahali pamoja. Although hatuonani lakini tuko mahali pamoja.
Mimi hata sitaki kuona, mimi sitaki kuona hata sura yako.
Sasa kama hutaki kuniona na venye na
Sitaki kuona hata sura yako. Kama ni wewe sitaki.
surely hutaki turudiane pamoja.
Wewe ni shetani. Ni shetani, yule ni mama gani nilikupata na yeye? Wewe ni shetani.
Okay.
Haya, okay, nikiwasikiza inaonekana hamwezi patana sasa hivi Bwana Madeya. Bwana Madeya.
Nakusikia.
Nikisikiza mke wako vile anazungumza bado na machungu sana eh? Ana machungu na sidhani kama anaweza rudi kwako sasa hivi as per now.
Alinirushia vitu nje na akarudi hata akaniambia get out of my house, akanifukuza kabisa mbele ya watu, akanichapa mbele ya watu, mbele ya watoto. Hiyo ni kusema nini?
Na okay.
Ananirushia kila kitu nje. Ikweli anafikiria niliniokota ama alinitoa kwa wazazi.
Emily.
Na ananichapanga kila mara navumilia, ananichapa kila mara navumilia.
Okay, Emily. Naomba utulie kidogo, tulia, tulia, tulia kidogo eh.
Yes.
Nakubaliana na wewe kwamba hii shida yenu lazima itatuliwe na wazazi ama na wazee, mkae chini mzungumze, kwa sababu vile inaonekana mlikosana tu juzi. Kwa hivyo Emily bado na machungu na Bwana Madeya, wewe ulipatikana kwa nyumba na kwa mwanamke mwingine, si ndio?
Ni ukweli ndugu yangu.
Na pia umekiri kwamba ulikuwa umeanza uhusiano na huyo mwanamke.
Ilikuwa hata nilikuwa nimeanza hiyo siku tu, imagine.
Hiyo siku alianza Thursday.
Hata kama
Gidi alianza Thursday.
Alianza Thursday.
Alianza anajifanya ngapi, tunatoka na yeye kwa nyumba, ananisindikisha vizuri, ananifikisha mahali nafanya kazi, anarudi. Nikitoka hivi venye anarudi kwa nyumba na yeye anaita huyo mwanamke kwa nyumba yangu. Hiyo maneno ilianza Thursday. Alafu maneno yote imekuwa tu kubadilisha, kubadilisha tu.
Yeah, Bwana Madeya.
Yes.
Utakufa bure ndugu yangu bana. You are still young, 28. Eh? Na una wanawake wengi hivyo maishani mwako. Utakufa bure tafadhali ndugu yangu. Eh?
No.
Mke wako anaonekana ni kama anakupenda na amevumilia sana vile anazungumza.
Ni ukweli.
Wacha mambo ya kuhanyahanya. Wacha mambo ya kuhanyahanya Bwana Madeya. Eh?
Nakusikia.
Hii mambo ya wanawake moja huyu tena mwingine mpaka jirani, na unasikia hata vile mke wako anamtaja huyo mwanamke ni ajuza shosho. Mwanamke mzee umeenda kwake unapatikana na mwanamke mzee na wewe ni kijana wa miaka 28.
Hata si rika ya mama yake. Nilipata aibu Gidi, niliaibika hata siwezi nikapita huko.
Nyanya nyanya.
Niliaibika juu watu wananiangalia, wanaangalia huyo mama ni aibu. Wanaangalia mtoto wenyewe
Ah, Bwana Madeya hapo ulikosea.
ni aibu.
Hapo ulikosea. Kwa hivyo mimi nawaacha hivi eh? Vile mke wako amesema mkutane nyumbani. Mkutane nyumbani ili mzungumze na familia na wazee, kila mtu ajieleze, na niko sure wazee na familia watatatua hii shida.
Aha.
Ni sawa?
Ni sawa, lakini
Ni sawa hivyo. Ngoja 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 Bwana Madeya tafadhali. Ni sawa hivyo Emily?
Mimi sawa, nilikuwa nimepanga niende nyumbani, hata wazazi wameniita nyumbani niende nyumbani.
Oh, wanakungojea nyumbani.
Kwanza ananitishia maisha, huwa anasema ataniua kila mara, anasema ataniua.
Okay, mimi nafikiri kwamba bado mnapendana licha ya yote. Na mkienda nyumbani mtazungumza na Bwana Madeya atatupatia hakikisho kule nyumbani kwamba atabadilika ili muweze kurudiana. Lakini kama itashindikana pia mkubali hii. Kama imekataa imekataa, pia mnakubali.
Okay, kwa hivyo Bwana Madeya, maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimaliza patanisho tafadhali. Sema maneno ya mwisho.
Hey, Emily,
Nasema nakusikia.
imagine mimi bado nakupenda, hata si wanga nakumbuka.
Hauna venye unaweza niambia unanipenda.
Sure, for sure nakupenda.
Hauna venye unaweza niambia unanipenda Sylvester, lakini nakufanyia kila kitu kwa nyumba, hakuna kitu yenye sikufanyiangi. Hauna venye unaweza niambia saa hizi unanipenda.
Hata hizo ni temptation juu kwangu ukiingia kwa nyumba kila mara umenuna, hutaki kupika chakula nini na nini, kelele kwa nyumba, but mimi nakupenda sure.
Hadi sikuwa napika chakula kutokana na nini?
Na yote wacha tusiaibishane, lakini just forgive me, tukutane home tumalize hizi maneno, tusiende kwa mambo mengi tafadhali. Ni sawa?
Okay, Emily.
Yes.
Maneno ya mwisho ambayo ungependa kusema tukimaliza patanisho tafadhali.
Mimi nampenda bwanangu.
Unampenda bwanako.
Nampenda bwanangu, anajua. Siwezi nikamfanyia madharau, anajua. Siwezi nikamfanyia chochote, anajua. Mimi nampenda bwanangu. Anataka kunisukuma kwa maneno yenye sikuwa natarajia kwa maisha yangu, anajua hivyo. Nimelia usiku wote nikiuliza Mungu anisaidie. Sijalala usiku yote, usingizi ikiwa inakuja kwa macho, yaani namfikiria mpaka naanza tu kulia. Sasa mimi nampenda, mimi napenda Sylvester.
Unampenda na ungependa familia yako iwe sawa.
Mimi napenda Sylvester, sijui ni kwa nini alinifanyia hivyo. Gidi, hakuna kitu yenye simfanyia Gidi.
Okay, Emily. Emily.
Yes.
Tulia. Tulia. Mwende nyumbani mzungumze. Na ikiwa utaona mme wako amenyenyekea na ako tayari kubadilika, mimi nakuhakikisha kwamba maisha yako itakuwa sawa na ndoa yenu itakuwa sawa. Lakini ukiona dalili kwamba hakuna dalili ya huyu jamaa kubadilika, kubali yaishe, kubali yaishe. Kama kuna dalili ya Bwana Madeya kubadilika, kubali na uachane na yeye. Ni sawa?
Nimesikia kitu.
Okay. Asanteni sana kwa kuongea na Radio Jambo.